Hello my good people, mambo vipi? Mpo poa? Nawapenda sana jamani. Hapa tulisema leo tunaanza kuwalisha chakula cha kuchanganya, lakini hatujapata pumba kwa kiasi cha kutosha. Tumepata tu pumba ya kulisha leo na kesho, wakati tunasubiri tupate gunia mbili za pumba ya mahindi na gunia moja ya pumba ya mpunga. Tukifanikiwa kupata hivyo tutachanganya hicho chote, lakini tukikosa, tukipata pumba ya mahindi gunia moja tutachanganya na pumba ya mpunga nusu gunia. Kwa hiyo pumba ya mpunga inakuwa nusu, alafu pumba ya mahindi inakuwa roba zima. Sasa kwa sababu tumepata vichache, tumechukua vichanganyio vichache. Hapa tuna uduvi kilo 2, tuna mashudu kilo 2, tuna chokaa kilo 1, alafu tuna mifupa kilo 1. Naweza mkaona, umeona hii eh? Huu ndo uduvi huu. Uduvi huu wamechanganya na kudende huu. Naona. Alafu pumba hapa tunazo debe tatu tu. Kwa hiyo kwa hizi debe tatu tumekadiria tu uduvi kilo 2, mashudu kilo 2, chokaa kilo 1 na mifupa kilo 1. Tunataka tujaribu tuone itakuwa vizuri. Kalete chumvi. Lete chumvi ya kwenye kopo ile pale. Tutaweka na kachumvi kidogo kwa mbali ili kwamba waweze kupata ladha fulani hivi, kwa sababu ni chakula kipya na ni kigeni, lakini kwa kawaida huwa tunaweka na chumvi. Ukipata chumvi ya nguruka ile inakuwa ni nzuri zaidi. Watu wanaijua chumvi ya nguruka, lakini ukikosa unaweka tu ya madini ya dukani. Kwa hiyo tutaweka na hii chumvi kidogo hapa. Hii hapa tunayopikia hii tutaweka kidogo. Tukichanganya gunia zima la pumba ya mahindi na nusu gunia ya pumba mpunga, tunaweka kile kifuko kizima cha chumvi. Tunaelewana eh? Kwa hiyo hapa nilikuwa tu nataka niwape tu mara moja. So tutakuja na video nzima tutakapokuwa tumepata chakula cha kutosha. So enjoy.